Ni afueni kwa wazazi wengi kufuatia ripoti iliyowasilishwa na jopo la elimu hiyo jana. Wengi wamefurahia kupunguzwa kwa gharama ya mtaala wa CBC.
Na hiyo ingine ni mambo ya kuongeza pesa kwa mashule kila mtoto, na ile hiyo tunataka kusema recommendation hiyo tuone imetimizwa.
Funding will be done by the government from the lowest level, which is the kindergarten, all the way to almost the university level. But we ask ourselves about the ability of the economy of Kenya to withstand such kind of a burden.
Serikali iongeze fedha za kuajiri walimu kwa kila somo, ndio kila somo iwe na mwalimu.
Kufuatia pendekezo la kupunguza masomo ya gredi ya kwanza hadi ya 9, mtaalamu wa shule ya utoaji mbadala wa elimu ya msingi na mafunzo APBET, Paul Wanjohi, amesema kuwa ingawa ni afueni kwa shule na wazazi, wachapishaji vitabu watakadiria hasara.
A parent who was buying textbooks to the tune of 14, now they will be buying 9 books, and in other levels they will be buying 6 books. Go to the printers. They had done the printing of the textbooks. Yes, and now if they had printed many books of a subject or a learning area, which is now not a study on its own, those material might not end up being very useful, although they will be good for reference purposes.
Walimu wakuu wa APBET pia wamelalamika kutojumuishwa katika ripoti hiyo.
Their schools are not recognized in the Education Act of 2013. If they are registered and the government is able to give them capitation, the government is able to staff them, the government is able to give them maybe the teaching learning material that they need, our learners are going to benefit.
Ila wamepongeza ujumuishaji wa shule zote kuwa za msingi na kuondoa jina la sekondari.
There before, most of the ECD centers were standalone, but now it appears that they have been encompassed to be in one institution, which is very good. And we know that will make it cheaper and even better to manage, and it will bring better ways of transition.
Wataalamu wamewasihi walimu kupata mafunzo ya kidijitali ili kufanikisha mtaala wa CBC kwa kutathmini uwezo wa wanafunzi ipasavyo. Harriet Chimea, K24.